Mgombea urais wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameahidi kusuluhisha mzozo wa mara kwa mara kati ya binadamu na wanyamapori unaoathiri jamii zinazoishi katika kaunti za Taita Taveta na Makueni iwapo atachaguliwa kuwa rais. Akiongea huko Mtito Andei, Odinga aliwataka wapiga kura wa Makueni kumchagua kuwa rais, akiahidi kukomesha pia tatizo la uhaba wa maji katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Gichuki Wachira anatuarifu zaidi.
Kikosi cha muungano wa Azimio la Umoja kikiongozwa na kiongozi wake Raila Odinga kilipeleka kampeni katika maeneo ya Mtito Andei, Mashinari, Kibwezi, Nunguni na Kikima kwenye kaunti ya Makueni. Odinga aliahidi kusuluhisha mizozo ya mpakani baina ya kaunti za Makueni na Taita Taveta iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa nchi hii.
Tunaleta mabadiliko ambayo itasaidia watu wetu wote na tutasaidia hata wanyonge. Tutatumia mbinu ya kuvuna maji ya mvua wakati inanyesha. Tutajenga mabwawa na vidimbwi ili saa ile mvua inanyesha kwa wingi tunavuna hiyo maji.
Suala la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu kwa wakazi wa kaunti za Taita Taveta na Makueni pia liliangaziwa kwenye kampeni hizo. Odinga aliahidi kuipa umuhimu ajenda ya maendeleo katika eneo la nyanda za mashariki ya nchi.
Kuanzia mwaka ujao utakuwa unatoka na gari kutoka hapa Kibwezi Nywe mpaka Addis Ababa.
Viongozi walioandamana na Odinga walisifu manifesto ya Azimio la Umoja na kuwaeleza wapiga kura jinsi eneo hilo litakavyonufaika.
Sasa ndugu Raila, maombi yangu mimi kama nitakuwa waziri mkuu wako na dada ambaye ni Martha Karua akiwa deputy wako, mimi nitahimiza hiyo serikali ya baba ihakikishe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mombasa.
Tunakuomba tukishinda, kwa sababu tutashinda. Ile mambo nimebakisha hapa ya stima, tukiwa na wale wengine tumalize. Mambo ya wamama tuendeleze. Mambo ya vijana tuangalie.
Viongozi hao walielezea imani kuwa watabuni serikali ijayo. Gichuki Wachira, Darubini.